Hello guys, tumerudi tena tuko na Tobias. Tumempigia amefika hapa kwa haraka. Kumbe ni kama alikuwa around eh. So keep tuned mazee. Acha tusikize chenye Tobias itasema. Aliniambia nimtafutie nimrudishie manzi yake na ndio huyu sasa tuko hapa. Tunataka tusikie vile wataambiana ya kwa sababu jana tuliwapata kama wako na furaha, ikamalizika kama kuna huzuni. I hope leo haitakuwa na mambo na huzuni, leo watatoka kama wanafurahia juu tuko hapa kuwapatanisha. Yes, kama huja subscribe tafadhali subscribe, like, share pia kwa marafiki pia. Aha, Tobias, mambo uko poa?
Poa sana. Mm.
Sasa tangu nikuache unaendelea aje? Tangu uachane na mama unaendelea aje?
Mi niko broke mbaya sana.
Kwa nini?
Ah, huyo ndio alikuwa anapika, hata jana nimeenda hoteli. Mm.
Kwani yeye anatoka kwa mamake anakuja kukupikia kwako?
Yeah, sometimes. Mm.
Sasa hizi utazoea sasa. Si wewe ndio uliamua kuharibu.
Haikuwa hivyo, ni mambo mingi tu hapo. Rough. Eh,
So, okay. Hapa tuko na manzi yako na tungelipenda mtuambie, tungependa tu at least muongee mrudiane kama ikiwezekana mrudiane. Lakini sisi haja yetu ni nyinyi mrudiane. Hiyo ndio aim, main aim yetu, unaona? Si ati kuharibu na kuachilia muende hivyo, sawa? So jana uliniambia ungelipenda bado napenda huyo sister yake umpendi, si ndio? So hebu tuambie ilikuwaje mpaka ilifika fikaje mpaka ukaamua kwenda na sister yake huyu? Ilifika fikaje? Ulijuanaje? Ilifika tapo, yani hiyo mazoeano yako na sister yake manzi yako ilianza lini na imekamaje mpaka ukaanza kumkula?
so unajua Zoe na Becky ni masizi. So kuna day walikuwa wanakam pamoja. Becky aliamua tu akam naye. So siku moja tukakaa kwa hiyo kiti. Tukaambia Becky, Becky hebu wewe endea mandazi hapa tukunywe na cha.
Chai.
Si akatuacha hapo na Zoe, tukakaa hapo kiasi. Akanikaribia kiasi hapo, remote pia ilikuwa. Tunajua tu venye mwanaume tu venye inakujanga ikikam imekam. Lakini hiyo day ya kwanza hakuna kenye tulifanya, lakini tuli nini hapo tuli interact kiasi. Alafu tena nikamwambia si bado kesho ukam na huyo sister yako Zoe, ukam tubanje na yeye juu we are family, hatufai kuwa watu wako mbali mbali hivyo. Si hiyo day ingine aka nini akakam. Alafu tukaambia Becky bado si tuende mandazi, lakini Becky aka tense tense akasema ai, wache huyu aende. Nikamwambia ah, huyu sasa huyu unajua hii neighborhood yetu ni mbaya. Becky aka insist ah, ni mbaya na nimekaa sana bila kusikia msee ameibiwa hii area. Nikamwambia kwa safety tu ya sister yako, we mjali, we muende. Hapo hiyo next day nikaguzaguza tu kiasi, si akaenda
Uliguza nini?
jegi.
Oh, uliguzaguza tu majegi tu.
Yeah.
Yaani ulimdara.
Nikamdaruka kiasi, si akaenda tena sasa hii day yenye nilimess sasa hii ilikuwa nakumbuka ilikuwa weno asubuhi. Sasa Becky hiyo siku hakuuliza maswali mingi. Nikasema ile masaa naenda huko dakika 5, akienda akaekae ndio kismati ya na mimi nikachapa hiyo shughuli haraka haraka. Becky kutoka huko shopping, tumekaa tu ile venye tumekaa hapa hiyo ubeste hivyo, hakushuku kitu.
Sasa wewe ulichapa hiyo kitu dakika kwani ulichapa dakika ngapi bwana?
5 juu si unajua ni kitu ya uoga uoga manze.
Sasa ulipiga dakika 5 tu ukatosheka.
Ni ile tu ya haraka haraka kutoa nini.
Sasa wakati ulikuwa unaipiga haukuwa unaona kama labda sister yake anaweza kuja anytime kama akupate kama uko juu?
Si ndio maana ndio tulikuwa tunafanya hiyo teketeke ndio juu ya kuogopa, kustuka, bado pia bado siwezi taka tukosane na Becky pande ingine.
Sasa okay, from hapo mkaanza kuchat na Zoe ambaye ni sister yake Becky, eh? Na mbona ulikuwa unamwambia, so kuna vile yeye pia amekufia, si ndio? Juu kwa zile chats anakushow kwamba sister yake ako maeri hawezi kuja. So wewe kuna vile bado pia wewe ulikuwa unajua chenye unafanya kwa sababu ulimtext akuje kwa mara nyingine tena mfanye sasa vizuri. Juu niliona hizo chats zenu.
Si ali insist.
Sasa ali insist, wewe pia ulikuwa unataka.
Lakini si sana, yeye ndio ni kama ali insist, mi siwezi taka tukosane.
Na sasa mbona nini ilikudrive sana ukaanza kukula sister yake Becky instead of ubaki na Becky? Na Becky bado ni mrembo, mmekaa naye for two years.
Ile tu nini unataka ni test ingine. Usikule mcabbage kila siku. Ni hiyo tamaa hiyo ya wanaume.
Sasa wewe ulikuwa na yaani ulikuwa unataka tu kuchange kuonja sister yake ufeel kama vile ana taste, ama unataka unamaanisha nini? Kumaanisha Becky akutoshelezi. Si ndio?
Si
Akupei ya kutosha ama nini?
ako tu sawa. Yeye ananitoshelesha.
Sasa hiyo tamaa yako sana imekufanya mkajulikana. Mkacheza chini ya maji lakini ikajulikana.
Mimi naomba tu Becky tu apate tu ile space kwa roho yake kidogo tu ya kunisamehe. Ile space tu kidogo amebakisha.
Na mlianza lini na huyu sister yake?
Zoe tulianza ni majuzi juzi tu hapa. Juzi tu.
So wewe na ni mdogo wake, kumaanisha wewe Zoe anasoma. Sababu kama ni mdogo wake kumaanisha anasoma.
Ako karibu kumada chuo.
Sasa si anasoma hivyo. Defilement bro.
Mi ndaachana tu nayo. Mi sioni mahali tunaweza pelekana na huyo Zoe.
Saizi huwezi ona place mnaweza pelekana naye kwa sababu ushapiga kitu. Wanaume jamani, Ushagonga sasa hizo unasema hakuna place utapelekana naye. Kama ungepatikana. Kama ungepatikana kumaanisha kuna place ungepelekana na yeye. Si ndio?
Hakuna.
Mungeendelea tu.
Mi nadai tu Becky anisamehe tu hivyo.
Kibeki umesikia vile nakwambia. Yeye aliguza tu kidogo. Ilikuwa dakika 5 lakini sasa kulikuwa na round 2 yenye alikuwa akuja kuliwe vizuri, but bahati mzuri nikamshika. Kumaanisha alionja tu kidogo akafeel utamu wake, sasa akaamua tena nataka round nyingine. Sister yako. So ako hapa, naomba msamaha. Umesikia vile amesema. Wewe according to wewe unamwambia aje? Mimi nataka tu mtuambie kama mtarudiana, at least mtoke hapa kama mmefurahia kama kitambo. Since sister yako yuko hapa hivi, ingekuwa poa kama angekuwa hapa tumalize hii shughuli, lakini hayuko. But I hope mnaweza solve bado.
Sahii bado mi siwezi msamehea juu hata sijaongea na sister yangu. Na yeye hadi sahii mahali ako hajui kama nimejua story yao. Saa mi leo sioni nikimsamehea.
Huwezi msamehea kwa hivyo saizi. Enyewe hujaongea unajua sizi yako bado hajui kama ushamshika hapo, unaona? So unless sasa ukienda tu kumsurprise tu, yeye pia ashtuke. Unless kama huyu ashamwambia. Bro, ama ushapeleka maneno huko ndo maanake sizi yake, bedhe sizi ya huyu hajaonekana kwa nyumba, kumaanisha ushamwambia. Ushamwambia mmeshikwa.
Sijui kama amepata habari.
Sisi tujui kama anapata habari, juu huyu hajamwambia, sasa anaweza pata habari wapi?
Nilimwambia tu atoke kiasi juu nini. So wewe unaelewa tu Becky, si unaelewa jana eh. So, wewe unaelewa hizo mabare eh. Anaweza piga sister yake na ni mdogo azimi.
Sidai hiyo, sidai maneno mingi tena bado tena iende julikane huko mbele kwao. Na tena nimwambia tu akae tu nje kiasi tu, atulie kwanza. Hasira ipoe. Sitaki mambo mob.
Sasa mbona unaambia mtoto mdogo atoroke bana? Ufai kumwambia ule ni sisi yake, ufai kumwambia, wacha tu wasolve wao peke yao. Since sisi unajua kama angekuwa ameenda angekuja hapa tumalize hii story. Since kama ni sister yake mdogo, kaamua tu kukalia. Lakini ni sawa. So Becky mamwaje, tunataka tujue kama utamsamehe. Bro, wewe pia ukae mwenye anataka kusamehewa. Manake hauombi msamaha kulingana na vile inafaa kuombwa.
Becky, mimi naomba unisamehe tu. Walai. Pate tu nafasi kidogo tu kwa roho yako tafadhali Becky. Sawa?
Siwezi kusamehea.
Tutarudi, inaweza reverse tu. Na sitarudia makosa. Kurudia kosa ndio makosa. Tafadhali Becky. Pata tu nafasi kidogo kwa roho yako unisamehe tafadhali. Sawa?
Nitajua, but leo hapana.
Leo utajua kumaanisha?
Naweza fikiria kitu ingine but for today, cha kwanza niongee na sistangu.
Bro. Uko na manzi mzuri, manzi mpole, hana maneno mingi. Wewe unakuja unaharibu mambo.
Madevo tu. Mi sijui ni iliniingia hiyo siku hadi pia mi na regret.
Sasa okay, juu sasa manzi amesema kuna possibility ya wewe kusamehewa, lakini kwanza aongee na sister yake. Unaona? Wewe pia ulifanya makosa kuambia sister yako achomoke kwa nyumba. Unajua hiyo ingekuwa njia rahisi yeye kumapproach sister yake, kumuongelesha aachane na wewe. Wewe ukaenda ukamwambia atoke. Unaona sasa hapo kuna shida tena. Sasa wewe kitu utafanya, si bado mnaongea na sister yake?
Eh,
Mnaongea naye. So just tell her to come back home. Nasikia? Akuja rudi nyumbani, wao wasolve maneno yao. Then mimi mtanipea feedback ama nitawaleta on board hapa hivi at least watu wajue kama mambo tumemaliza sawa ama imeshindikana. Manake maybe anaweza mfanyia sister yake kitu mbaya. Na ni wewe na ni juu yako, wewe ndio umesababisha hizi vitu zote. Pale wewe sister yake anataka hizo vitu, manze ungemkataza, ungemwambia mimi shemeji yako bana. Jiheshimu. Wewe pia na kichwa yote ukaingia juu ya tamaa. Sasa mimi hapa nitasaidia aje? So we ni kesi uende upate sister yako home. Utani alert ama utamalizana na sister yako tu kivyako, then huyu atajuaje sasa kama umemalizana na sister yako? Utaminform vipi?
Sistangu akirudi, tutaongea naye, nitakuinform.
Na sasa okay, after hapo ukishaongea na sister yako utamsamehe ama bado utataka time kidogo ya kufikiria?
Nitamsamehea.
Kusamehe, sio kuna possibility ya kusamehewa bro, kuna possibility ya kusamehewa bana.
Mi najua tu Becky atanisamehe tu. Mi hiyo makosa nilifanya tu once.
Ama ulikuwa unafanya hizi vitu ukijua demu wako ni mtu wa kukusamehea, so hata akipata kama una cheat si mtu atakuleta majuu juu sasa ni mpole, hakuna kitu atakufanyia, ukatake advantage.
Kucheat nayo ni kitu ingine kabla mtu akupate tu ile nafasi ya kukusamehea amekupenda tu. Ile amekupenda tu fine na ukisamehewa manze usirudie makosa.
Sasa wewe ukisamehewa si bado utarudi tu makosa.
Nitacheza chini manze. Sasa ni form ni kureform manze. Unacheza chini.
Sio kucheza chini sasa unajua bado kutoka unamficha ficha pia bado unaenda kucheza nje. Sasa since saizi umeshajulikana ulikuwa unacheza ndani ya familia, sasa utaenda ucheze nje.
Nje siwezi. Hiyo ni venye tu ilikam juu mimi si mtu socialite na manyonyo sana. Na hadi Becky anajua.
Mi si uko social sana na kugotea manyonyo. Ni venye tu alikam kwa aona ni bahati mbaya tu zile vitu mbaya zinatokeanga udu.
Ndo mafisi in the building. So be careful, be careful next time. Be careful na sister yako ama any of your friends. Huyu it's like uko weak bro, ni kama uko weak. Uko weak kwa kuona hizo vitu.
Nataka kujenga foundation ikuwe strong.
Sasa foundation yako unafaa ujenge na huyu sasa. Mind yako yote kwa manzi yako. Mpende manzi yako. Juu ukiamua kwenda kucheza, unless ama kuna kitu manzi yako anakupea, tuambie tu kweli. Kuna kitu yako anakupea ndio maana ukaamua kwenda kutafuta kwa demu mwingine ama sister yake.
Alikuwa ananipea tu kila kitu manzee. Hata yeye ndio different za huyo na huyu. Becky is the best. Zoya ako down.
So uko unataka tu kutumia sister yake alafu mbwage hapo.
Na ni ile tu nooks.
Sasa watoto mnapenda kujitetea na mashetani, sijui temptations. Sijui shetani ndiye alifanya mpaka nikaanza kucheat. Hey. Okay bro. So hapo mwambiwa you'll give her time, eh? You'll give her time kwanza ongea na sister yake. So hatujui ataongea na sister yake, atampata sister yake leo ama sasa hatujui tutapewa feedback lini. But you have to be patient, mpe time. Your girl pia hajaheal bado, so mpe time kwanza, fikirie, aongee na sister yake. But mimi ningelipenda kama sister yake ako hapa. Since ni mwanafunzi, eh? Ni mwanafunzi bro. Anafaa kuwa shule. Eh? Unafanya anahepa juu ya sister yake. Sio poa manzi, tukisikika sio poa. Mwanafunzi hufai kulala na yeye. Eh? So be careful, kitu yoyote isije ika happen. Mimi naomba ukishaongea na sister yako, just inform me nijue, then nitawaleta tu hapa bado. Tuwaunganishe kama in case tutawaunganisha, tuwaunganishe hapa watu wakiona, sawa? Yeah, tusionyeshe tu watu kwamba tuliwa break, but kuwarudisha tujaonyesha, tunacheza chini ya maji, tunataka ifanyike kama wanaona. Sawa bro. So wewe kuwa na matumaini utasamehewa, lakini sawa usitake advantage unaenda kusamehewa.
Siwezi take. Mimi nataka nimekuambia tu venye nimekuambia hiyo foundation tu nijenge tu fine walai. Kila kitu ni yake walai hapo love. Kila kitu walai. Trust.
Sababu niambie wewe mapenzi yako kwake huyu ulisema unaweza kufa juu yake.
Walai.
Kweli? Sasa kama unaweza kufa juu yake, hiyo unajua uliniambia kabla tukupate kama una cheat. Sasa kwa sasa vile saizi ulipatikana kama una cheat, bado unaweza kufa juu yake.
Kabisa kabisa kabisa. Bado tu ni yeye tu ako still in my heart. Ule tu ni kitu tu umepata tu na kwa njia walai. Swara. Naweza sema tu ni swara. Nda insist tu.
Haya. Anampita njia. So guys, nimekuwa hapa na Tobias na girlfriend wake anaitwa Becky. And tunamalizia show yetu. Tutajua kwa sasa Becky amesema anaenda kuongea na sister yake ajue kama ataweza kama okay, kama sister yake ataenda kuongea na sister yake achane na boyfriend wake. Tutajua vile atakuwa amesolve, tungesolve hapa kwa kamera but hayuko, sister yake hayuko, na alafu tena sister yake ni mwanafunzi. So guys, tutawapea feedback vile kumeenda kati ya Becky na Tobias, then tutazidi kama tutakuwa na part nyingine pia tutawaambia. In case Becky atamsamehea, still tutawaambia bro. So wewe utaenda home, just stay calm, ngoja feedback kutoka kwa Becky. Then hata kama in case atakusamehea, usijaribu kumess tena, sawa?
Sitamess.
Mimi sijai by the way, sijai solve yenye nyingine yenye okay, follow up fulani, sijai solve follow up kama hii yenye dem anakwambia atakusamehea, umpe tu time lakini atakusamehea. Kuna dem mzuri manzi. Sawa?
So take advantage. So guys, thank you for subscribing, thank you for watching. To meet kwa next video.